Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Haujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu tena tuwe pamoja kwa nusu saa ya matangazo haya. Baada ya muda mfupi tutaungana na waandishi wengine kutoka maeneo mengine ulimwenguni ili tupate kukupa habari zaidi. Naam, na matangazo yetu ya Duniani Leo yanaanza na taarifa kwamba wiki moja baada ya uvamizi wa Russia huko Ukraine, majeshi ya Russia yanaendelea na msukumo wao licha ya shutuma kutoka Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo lilipiga kura kwa idadi kubwa kuikaripia Russia kwa kuivamia Ukraine. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi Carl Baba.
Russia wanaendelea kupiga mabomu Ukraine huku ripoti kutoka mji wa kusini wa Kherson zikielezea umeangukia kwenye mikono ya jeshi la Russia. Maelfu ya raia wameuawa au kujeruhiwa tangu uvamizi ulipoanza, mamlaka ya Ukraine inasema. Watoto kama huyu mmoja mjini Kiev wamezaliwa katika hospitali za muda, huku wa Ukraine katika miji mbalimbali kote nchini humo wakilazimika kujificha.
Sheltering wherever they can.
Wanajificha kila wanapoweza, ikiwemo watoto ambao walikuwa wakipatiwa matibabu ya saratani ambao hivi sasa wanaishi maeneo ya chini kwenye majengo ya hospitali za watoto nchini Ukraine, huku madaktari na wauguzi wakifanya kila wawezalo kuwahudumia, huku mabomu yakiendelea kulipuka karibu nao. Hii ni aibu na hatari.
This is shameful.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitangaza vikwazo zaidi kwa biashara za Russia. Wakati huu ni taasisi za ulinzi takriban 22 ambazo zinahusika na silaha ambazo zimetumika kuwashambulia watu wa Ukraine. Marufuku ya ndege za Russia kuingia katika anga ya Marekani hivi sasa imetekelezwa, huku Belarus nayo ikiwekewa vikwazo kwa jukumu lake kuwezesha uvamizi wa Russia. Karibu na Kiev, maafisa wa Marekani wanasema msafara wa magari ya kijeshi ya Russia wenye urefu wa zaidi ya kilomita 60 umekwama kutokana na uhaba wa mafuta na chakula na upinzani kutoka kwa Ukraine.
To the Russian soldiers sent to the front lines.
Kwa wanajeshi wa Russia waliopelekwa mstari wa mbele kwa vita ambavyo si muhimu na havistahili, nasema viongozi wenu wanawadanganya. Msitende uhalifu wa kivita. Fanyeni kila mnachoweza kuweka silaha zenu chini na kuondoka Ukraine.
And leave Ukraine.
Pentagon Alhamisi ilimshutumu Rais wa Russia Vladimir Putin kwa amri ya mapema wiki hii kuweka vikosi vya nyuklia katika hali ya tahadhari.
Such provocative rhetoric and
Matamshi ya kichochezi na uwezekano wa kufanya mabadiliko yanaweza kuwa na madhara makubwa kwa silaha ambazo zipo. Hilo halikubaliki hata kidogo. Marekani haijawahi kuchukua hatua zozote kama hizo.
Kirby alitangaza kwamba Pentagon itaakhirisha majaribio ya makombora yaliyopangwa wiki hii, ikiwa ni ishara kuwa Marekani haitajihusisha katika tabia ya nyuklia ambayo haitaeleweka.
We did not take this decision lightly.
Hatukuchukua maamuzi haya kwa wepesi, lakini badala yake kuonyesha kwamba tuna wajibu kama watu wenye nguvu ya nyuklia.
Marekani inaendelea kupeleka misaada kwa majeshi ya Ukraine wakati ikiwaonya wapiganaji wa Russia kujifunza kwa makosa yao ya awali. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na katika mwendelezo huo huo wa taarifa kutoka Ukraine na Russia, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine amesema serikali ya nchi hiyo imefungua line ya simu ya dharura kwa ajili ya raia kutoka Afrika na Asia wanaokimbia uvamizi wa Russia. Hayo yanafuatia tuhuma zilizoenea za ubaguzi unaokabili wa Afrika wanaojaribu kuondoka nchini. Wanafunzi kadhaa wa Kiafrika walioko Ukraine wametoa taarifa za kuzuiliwa na maafisa wa usalama wa Ukraine kuondoka nchini humo. Katika ukurasa wa Twitter, waziri wa mambo ya nje Dmytro Kuleba amesema maafisa wa usalama wanafanya kazi kwa bidii kuhakikisha usalama na kuondoka kwa wanafunzi wa Afrika na Asia. Naam, na hivi sasa basi kwa njia ya simu tunaungana na Msabaha kutoka Sumy huko Ukraine, ambaye ni miongoni mwa wanafunzi waliokwama huko kutokana na Russia kuingilia Ukraine.
Msabaha, tupe hali halisi kwanza. Pole kabisa kwa yanayoendelea huko, lakini tupe hali halisi kwa sasa, nini kinaendelea?
Naam, kwanza asante na kuzungumzia hali halisi ambayo tunaendelea nayo hapa Ukraine. Sisi wanafunzi wengi ambao tumekwama hapa mji wa Sumy, na ndio mji pekee ambao mpaka sasa umebakisha wanafunzi sio chini ya 1,000 ambao wapo bado na wameshindwa kutoka. Kwa kweli hali ya Ukraine kwa ujumla sio nzuri kwa sasa, yani machafuko yapo kila mahali. Lakini mji wa Sumy, ndani ya mji huu, maeneo ya mjini hakuna machafuko zaidi kuliko maeneo ya shamba au maeneo ambayo yako nje ya mji, lakini hatari inaendelea kuzidi kila siku zikienda, na wanafunzi zaidi ya 1,000 ambao wapo hapa wamekwama kutokana na kutokuwepo na usafiri au njia salama ya kutoka. Kwa hiyo kwa kweli yani tunaendelea kujilinda na kuokoa maisha yetu, lakini hali inavyokwenda inakwenda vibaya, kwa sababu pia chakula kimeanza kuisha kwenye masupermarket, dawa hakuna, maji hayana usalama, wamesema kwamba maji hayawezi kupata treat. Kwa hiyo priority yote au kipaumbele kimeelekezwa kwa majeshi ambao wanakwenda kupigana vita. Hao ndio wanapata chakula, wanapata dawa na wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo sisi tupo hapa tumekwama, lakini hali zetu zinakwenda vibaya sana mpaka sasa.
Sawa kabisa, poleni sana tena. Lakini taarifa za tahadhari zinazotolewa na serikali na maafisa wa usalama mnazipata kwa urahisi?
Kweli tunazipata kwa urahisi, na taarifa nyingi tunazozipata zinapitia chuoni. Kwa hiyo uongozi wa chuo unatupa taarifa ambazo wao kama chuo wamesema ndio taarifa sahihi. Kwa hiyo tunapata taarifa za kutosha na tunapata taarifa kwa urahisi kabisa.
Kwa mfano, serikali ya Tanzania yenyewe imetangaza kwamba inafanya juhudi kuondoa watu wake na hasa wanafunzi walioko huko, na tayari wengine wameshaondolewa, wamerejea nyumbani Tanzania. Je, katika eneo la Sumy kuna habari yoyote ambayo mmeipata hapo?
Habari tuliipata mpaka sasa ni kwamba serikali inafanya mazungumzo na mamlaka ambayo yapo Urusi ili kwa wanafunzi ambao tupo Sumy tuweze kutokea kwa kutumia korido ya Urusi, kutumia njia ya Urusi, kwa vile sisi na Urusi hapa tupo karibu zaidi kuliko sisi na mipaka ambayo ipo katika nchi za Ulaya, nchi za magharibi ya Ukraine. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo tumesikia mpaka sasa serikali inalifanyia kazi. Lakini kwa upande mwingine pia sisi kama wanafunzi tunajaribu kutoa ushirikiano wetu, tuwasiliane na serikali kuonyesha uwezekano wa kuondoka hapa kwa njia nyingine ambayo mbali na hiyo ambayo ya Urusi ambayo inazungumziwa ya kupita kwenye mipaka hiyo inaelekea magharibi. Kwa hiyo na sisi tunatafuta juhudi, tunafanya juhudi zetu kutafuta namna, kutafuta njia ya kutoka. Kwa kweli njia ya kutoka kwa kuelekea upande wa magharibi sio salama, lakini siku mbili hizi usalama umekuja kidogo, umekwenda kwenye afadhali. Kwa hiyo tunajaribu kuwasiliana na serikali kuwapa taarifa hizi kwamba tunahitaji namna ya kutoka hapa, na changamoto kubwa ni usafiri wa kutoka hapa.
Na je, mkiongea na familia zenu wanasema nini hasa wewe binafsi, wana hisia gani?
Upande wa familia zetu kwa kweli ni kuwapa moyo na kuwapa nguvu, ili wao watupe moyo sisi, watupe nguvu sisi tuweze kukwamuka katika changamoto kama hii. Lakini kiuhalisia ni kwamba wazazi wapo kwenye masikitiko makubwa na bado wanaendelea sisi tutafute namna tupate njia ya kutokea katika situation kama hii.
Pole sana Msabana, shukran kushiriki nasi katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Tunawatakia heri mtoke hapo mkiwa salama.
Nami nakushukuru.
Na kupitia mpango wake wa upatikanaji wa chanjo duniani Global Vax, Marekani imeipatia Tanzania dola milioni 25 ili kusaidia shughuli za kuongeza viwango vya chanjo, ikiwa ni pamoja na kushughulikia masuala ya uelewa, mahitaji ya chanjo, kuongeza ufikiaji wa maeneo ya chanjo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amezungumza na balozi wa Marekani nchini Tanzania na kututumia taarifa ifuatayo.
We would be happy to do that.
Balozi Wright amesema kupitia shirika la USAID, Marekani imetoa nyongeza hiyo ya fedha ikiwa ni sehemu ya jitihada zake kuhakikisha asilimia 70 ya watu duniani kote wanapata chanjo ya COVID-19.
Nyongeza hiyo imetolewa kufuatia mazungumzo baina ya mkuu wa shirika la misaada la Marekani USAID Samantha Power na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
There is a great deal of political will.
Kuna ari na utashi wa kisiasa kuhusu masuala ya chanjo. Nafurahishwa na namna Rais Samia anaonyesha uongozi mzuri kuhusiana na chanjo za korona.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa 11 barani Afrika kunufaika na mpango huu. Balozi Wright anasema upo wajibu mkubwa wa kuwafikishia wananchi chanjo, ikiwemo kutoa elimu zaidi ili watu wengi wapate chanjo na kutimiza lengo la kuchanja asilimia 60 ya Watanzania kufikia Juni mwaka huu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.